Tanzania yetu, amani kwanza, amani ya Temeke, amani ya Dar es Salaam. Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mheshimiwa kaka yangu Mapunda, DC wetu wa wilaya ya Temeke, mgeni rasmi wa kongamano hili muhimu, kongamano la amani na kupinga ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa mratibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, dada yetu Fatma Kikidis, Mheshimiwa Sheikh Talib Ahmed Abdallah, naibu mkurugenzi wa idara ya dini JMAT Taifa, mwenyeji wetu mwenyekiti wa JMAT wilaya ya Temeke pamoja na makamu wako Baba Askofu Dr. Isaya, Mheshimiwa katibu wetu wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Masenga, mjumbe wa halmashauri kuu wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Muhammad Mawinda, mwenyekiti wa JMAT wilaya ya Kinondoni Sheikh Majaliwa, mwenyekiti wa JMAT wilaya Ilala Sheikh Jaha, makamu mwenyekiti wa wilaya Kigamboni Mchungaji Kimaro, katibu wa JMAT Kigamboni Mchungaji Adam, naibu mkurugenzi Ustaz Abdullahi Fundi, Mchungaji PK mkuu wa idara ya itifaki JMAT Taifa, naibu mkurugenzi Belela Banji, kaka yangu Inspector Meshak toka jeshi la polisi pamoja na Inspector Blandina na afande Geoffrey ambao mnawakilisha dawati la jinsia. Tunashukuru sana kwa kuhudhuria na maneno yenu mazuri. Kina mama wa JUAKITA mliopo hapa, aniseme kama wanavyosema wanasiasa mara zote, kwa kuzingatia wingi wenu, kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku muhimu sana, ni siku muhimu sana kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa wilaya hii ya Temeke kutuandalia hili kongamano la amani na kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini wakati tunaendelea kuadhimisha jambo hili kubwa, tukumbuke kwamba leo ni siku ya birthday ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 27 Januari ni siku ambayo alizaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo akitimiza miaka 64. Tuna taasisi inaitwa Mtetezi wa Mama Samia ambayo mimi ni mlezi wake katika mkoa wa Dar es Salaam, na leo wana jambo kubwa ambalo linaendelea pale Leaders Club na naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ilikuwa niwepo huko, Lakini tukagawana, wenzangu wameenda huko na mimi nikasema nishiriki katika kongamano hili la amani na kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini tunapozungumzia kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya birthday, jambo hili niligusie kidogo kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaona birthday mtu kukumbuka siku yake ya kuzaliwa au kuitambua au kuisherehekea kwamba ni bid'a au haramu au jambo lisilofaa. Lakini tuendelee kuwashangaa watu kama hawa. Siku ya kuzaliwa ni siku muhimu sana kwa mwanadamu yoyote yule, ni kituo muhimu sana, na haya yamethibiti katika vitabu vyetu vitukufu. Nataka niguse kidogo birthday ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba sisi kama raia wake, kama wananchi, kumwombea Mungu na kutambua siku hii ni katika jambo ambalo linakubalika kisheria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile siku aliyozaliwa ambayo ni siku ya Jumatatu, aliitambulisha kwa jamii. Alikuwa akifunga kila siku ya Jumatatu, na alipoulizwa kwa nini unafunga siku ya Jumatatu, akasema ndiyo birthday yangu, yaumun ulidtu fihi, ndiyo siku ambayo niliyozaliwa. Huu ni utambulisho, Mtume anatambulisha birthday yake kwa umma. Yesu Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam ndani ya Qur'an pia alitambulisha siku yake ya kuzaliwa, akasema wassalamu alayya yawma ulidtu, na amani ya Mwenyezi Mungu Bwana wangu iwe kwangu siku niliyozaliwa, birthday yangu. Haya ni maneno ya Masihi Jesus alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo utaona Yesu anatambua siku yake ya kuzaliwa na Muhammad anatambua siku yake ya kuzaliwa. Iweje sisi tusitambue siku zao za kuzaliwa, au sisi tusitambue siku zetu za kuzaliwa kwetu? Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kisheria, na leo ni vizuri tukatambua kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kongamano la amani la kupinga ukatili wa kijinsia linafanyika katika wilaya ya Temeke siku ya birthday ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, makongamano kama haya ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, nashukuru mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam nimshukuru sana kwanza mwenyekiti wa mkoa huu Mchungaji Christosila Kalata na katibu wake Sheikh Yasin Masenga kwa kuendelea kuimarisha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Ilala walifanya kongamano lao kama hili. Mheshimiwa DC Mpogolo alikuwa mgeni rasmi. Mkoa wa Kinondoni walifanya kongamano lao, wilaya ya Kinondoni walifanya kongamano lao kama hili, mgeni rasmi akiwa DC Sadi, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Lakini pia wilaya ya Ubungo nao walifanya nao kongamano lao kama hili, mgeni rasmi akiwa DC wa Ubungo Mheshimiwa Komba. Na leo Mheshimiwa DC Mapunda umekuwa mgeni rasmi katika kongamano la JMAT wilaya ya Temeke. Tunakushukuru sana. Kwa mimi naipongeza sana JMAT mkoa wa Dar es Salaam, lakini pamoja na wilaya zake zote kwa kuendelea kuimarisha mahusiano tulionayo na kuisaidia serikali yetu katika swala zima la mahusiano, swala zima la kuimarisha amani ya Tanzania. Pamoja na hayo, niwaletee salamu pia za mlezi wa jumuiya yetu Mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda anawasalimia sana, niliongea naye asubuhi ya leo. Lakini pia kwa namna ya kipekee Mheshimiwa DC, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania hivi sasa tunaelekea kuadhimisha maadhimisho ya Maridhiano Day ambayo hutambulika kama ni siku ambayo jumuiya hii ilisajiliwa rasmi. Na mwaka huu Maridhiano Day tunatarajia kufanyika katika mkoa wa Mbeya, na tunamtarajia mwenye shamba kuwa ndiye mgeni rasmi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wana maridhiano tunajipanga kuelekea katika jambo hili kubwa, na mimi ninaamini kwamba viongozi wa Dar es Salaam, kwa sababu mnasema Dar es Salaam ndiyo Tanzania, basi ninaamini Sheikh Masenga na timu yako mtahudhuria na mtashiriki ipasavyo katika Maridhiano Day. Kongamano la Amani, mimi huwa nawaambia watu, kama vile jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania imeundwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Masihi Yesu Jesus alayhi salatu wassalam. Kwa nini nasema hivi? Tukiangalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya masala ya amani, anasema almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadi, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na adha za ulimi wake na mkono wake. Yaani Muislamu wa kweli hawezi akamdhuru mtu yoyote kwa ulimi wake, akamtukana, akampa maneno yasiyofaa na kadhalika, au kwa mkono wake akamdhuru, akadhulumu chake na kadhalika. Watu wote wanasalimika kutokana na yeye. Huyo ndio Muislamu wa kweli, kwa maana anawapa amani watu wote. Haya ni maneno ya khairul bashar Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiangalia pia katika Waibrania, Masihi Jesus alayhi salatu wassalam, Yesu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani kwa watu wote. Na kule kuna maneno ya mtume mwingine yanasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu zaidi. Ukiangalia maneno ya Mtume Muhammad amesema mbora wa watu anfa'uhum linnas, ni mubalagha. Mbora wa watu ni yule ambaye anawanufaisha zaidi watu, huyo ndiye mbora wa watu. Sio kama anawanufaisha watu, la, anawanufaisha zaidi watu. Na watu hapa wanaingia watu wa dini zote, huyo ndiye mbora wa watu. Ukimwona mtu ananufaisha watu wote bila ya kujali dini zao, kabila zao, jinsia na kadhalika, Mtume Muhammad anasema huyo ndiye mbora wa watu. Na Masihi Jesus naye anasema tafuteni kwa bidii. Hakusema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Hii kwa bidii ni mubalagha. Tafuteni kwa bidii ni mubalagha. Tafuteni kwa bidii, sio tafuteni tu, la, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo utaona kwamba mafundisho ya Masihi Jesus mwana wa Maryam alayhi salatu wassalam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wao ndio wana JMAT wa hakika, ndio wana maridhiano wa hakika ambao wanatuleta sisi kuwa na chombo, kuwa na umoja wa namna hii katika nchi kama hii, nchi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameibariki sana. Mheshimiwa DC wetu wa wilaya ya Temeke, mimi nikushukuru sana Pamoja na ratiba zako zimekuwa ngumu katika siku ya leo na uko safarini, lakini ukasema utahudhuria katika kongamano hili, utashiriki katika kongamano hili katika siku ambayo ni muhimu kwa wilaya yetu ya Temeke. Na niwashukuru sana viongozi wa wilaya ya Temeke, mwenyekiti Mnonope na wenzako wote wana JMAT kwa kuweza kufanikisha jambo hili kubwa ambalo linaonyesha kwamba ni kweli wa Tanzania tunahitajia maridhiano ya kweli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutuwekea maridhiano ya kisiasa nchini. Hili ni jambo muhimu sana, na amepiga hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba kuna maridhiano. Ukiangalia zile 4 R's za Mheshimiwa Rais, utaona utu na ubinadamu aliyokuwa nao kwa nchi hii, zile R 4, moja ikiwa ni maridhiano, na anachofanya yeye ni kutuletea maridhiano ya kisiasa. Amefungua milango ya kisiasa, wanasiasa wanazungumza, kama ni siasa zile za kistaarabu. Jambo hili linatupa afya sisi wa Tanzania, na sisi kama viongozi wa dini tumuunge mkono basi Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tuna maridhiano ya kidini kati ya viongozi wa dini. Na sisi tukiwa na maridhiano, maana yake ni kwamba tutaendelea kuisaidia serikali na serikali yetu itafanya kazi kwa urahisi zaidi, kwa sababu tutakuwa na watu ambao wameridhiana, wanavumiliana, wanasameheana, wanastahamiliana. Hili ni jambo kubwa sana kwa mustakabali wa taifa lolote lile. Kwa mimi nawashukuruni sana JMAT wilaya ya Temeke na JMAT wilaya na JMAT mkoa wa Dar es Salaam kwa kuhakikisha kwamba jumuiya yetu inaendelea kujipanga na kufanya vizuri ili kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema haya, nichukue fursa hii sasa kukukaribisha rasmi ili uweze kutoa neno ambalo umekusudia leo utuambie katika siku hii ambayo mama yako mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anazaliwa, na wewe ni kama kijana wake ambaye unachapa kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa DC, karibu sana uongee na kongamano hili.